إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na darasa yetu ya tafsiri Suratu Ali Imran, darasa iliyopita tulimalizia aya nambari 119. Allah tabaraka wa taala akituasa, akitunasihi, akituhusia ya kwamba tuna tabia ya kuona watu ndiyo kumbe sio. Siku zote ambaye imani si yako huyo muogope sana, kimbie kama ukoma, na wala usithubutu kutengeneza mapenzi ya karibu na kiasi ambacho ukafanya kuwa ndo rafiki na kumpa siri zako. Utaharibikiwa kwenye imani yako na itakuwa sababu ya wewe kuingia motoni. Na Allah akatwambia hao ambao mnaona wana thamani kwenu nyinyi ni viumbe waliokuwa hatari sana, mnawapenda lakini wao hawakupendeni nyinyi. Kwa kauli yake aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye watu wenu wa ndani wa siri ambao kinyume na nyinyi katika imani. Msithubutu kuyafanya hayo. La ya'lunakum khabala, kwani wao hawafanyi upungufu hata kidogo katika kuletea nyinyi madhara, hata kidogo hawafanyi upungufu. Waddu ma anittum, wao daima dawama wanapenda sana yale mambo ambayo yanakutaabisheni nyinyi, kwao ni furaha kubwa sana. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, kwa hakika chuki imeshadhihiri kupitia vinywa vyao. Ile chuki yao ndani ya mioyo yao inadhihirishwa na maneno wanayotoa kupitia vinywa vyao. Allah anatueleza wama tukhfi suduruhum akbar, lakini yale ambayo yamefichwa kwenye vifua vyao ni makubwa kuliko hayo ambayo wanayadhihirisha nyinyi mnayasikia. Haya wanayasema sema mkayasikia basi ni kidogo sana, lakini anayefichwa kwenye nyoyo zao ni makubwa zaidi. Qad bayyana lakum alayati in kuntum taqiluna, tumeshakubainisheni aya, kuwekeni wazi mfahamu. Iwapo mna akili basi ukweli ndio huo. Kama hamna akili, endeleeni kuwafanya kuwa ni marafiki na vipenzi kwa mioyo zenu, watakutoeni kwenye imani yenu, mtabakia watu wa imani kwa mavazi na jina, lakini asili na ndani hamna kitu. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, Wanatamani lau nyinyi mngekufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa. Kwa hivyo leo Waislamu tumekuwa mara nyingi tunashiriki ukafiri na makafiri, mambo ambayo actually yanakutoa kwenye imani, wala huna wasiwasi wote, unabakia Muislamu wa jina na unaingia ukasali, unasema mimi Muislamu, lakini mwenzako ameshakutengenezea mazingira ya kukuvua imani yako bila wewe kujitambua au kujielewa, au kwa sababu tu ya dunia yako, basi nawe huna wasiwasi wote. Na huo ndio ukweli, na lazima tutahadhari na mazingira kama hayo insha Allah taala. Akasema ha antum ulai tuhibbunahum, enyi Waislamu, enyi nyinyi Waislamu, mnawapenda hao na wala wao hawakupendeni nyinyi. Watuminuna bilkitabi kullihi, na nyinyi mnaamini kitabu vyote, Taurati, Zaburi, Injili, Qur'ani mnaamini, lakini wao hawaamini vitabu vyote. Wa idha laqukum qalu amanna, na pindi wanapokutana nyinyi husema tumeamini. Wa idha khalau, na wanapokuwa faragha peke yao, addu alaykumul anamila min alghaidh, huuma ncha zao za vidole kwa sababu ya hasira. Yaani kilele cha hasira ni kutafuna vidomo, kutafuna vidole vyake, kwamba huyu bwana ana hasira sana. Kwa hiyo wanaumia kiasi hicho. Kwa nini hawaadhibiki? Kwa nini hawa mambo yao mabaya? Kwa nini wanafanikiwa? Yaani wao wanaumia na mazingira hayo, lakini wakiwa karibu na nyinyi wanaweza kuwa pamoja na nyinyi. Yaani kuna watu katika zama za Mtume salama walisilimu kwa unafiki, wana malengo yao ili kumaliza Uislamu. Leo watu hawasilimu kama wakati Mtume salama, lakini wanawafanya wao, wanajifanya wao ndio wenyeji, wana mapenzi makubwa na sisi, si maadui, wanathibitisha kuyafanyayo, lakini ukweli ni mahasimu wakubwa kweli kweli. Wakiwa peke yao wanajilamu. Kwa nini? Wakiwa pamoja na Uislamu wanaonekana wao wamoja, kumbe hakuna kitu, ni hatari kubwa sana. Qul mutu bighaidhikum, Allah anasema pia mtume wake Muhammad, waambia kufeni pamoja na ghadhabu zenu, kufeni pamoja na ghadhabu zenu. Bas, inna Allaha alimun bidhati sudur, Allah tabaraka wa taala ni mjuzi sana wa yale yaliyokuwa katika vifua vya viumbe. Kwa hivyo haya ambayo Allah anayazungumza ni kweli, kwa sababu anajua siri iliyo ndani ya vifua ambayo wewe hujui, anaitambua. Ndio maana akasema watu fusudurum akbar, walificha ambayo yamefichwa vifua vyao ni makubwa zaidi. Allah anayatambua, wewe hujui. Kwa anakupa taarifa hiyo, na amekwambia qad bayyana lakum alayati in kuntum taqilun. Kama akili yako inafanya kazi, basi ukweli ni huo, ufahamu hivyo na uwe makini katika maisha yako haya. Aya inayofuata ndio darasa ambayo tunaanza siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Aya hii Allah tabaraka wa taala anatueleza bado namna wanavyokuwa kwenu nyinyi mkiwa katika mazingira makuu mawili, mkiwa na mafanikio makubwa katika maisha yenu kwa ujumla na maisha moja moja na dini ya Mungu kupata nguvu, ili jambo linawakera sana, linauma sana. Hata mliposhinda katika vita vya Badri mkapata nguvu zaidi, mkaungwa mkono, jambo hilo liliwaumiza sana, liliwatesa sana, hawakuwa na amani. Lakini Allah anasema pindipo mnapoharibikiwa mambo yanakuwa tofauti, basi wao wanafurahi sana kwenye hilo. Lakini Allah akatupa tiba sahihi ya sisi kutodhurika na hao. Ni tiba ipi? Anaizungumza katika aya hii ambayo inaifuata. Allah anasema in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, ikiwa nyinyi mtafikwa na neema, jambo hilo kwao linawaumiza, linawakera, linawashughulisha. In tamsaskum hasanatun, iwapo mtafikwa na neema. Hasana, neema, asili ya neno ni jema, lakini kwa maana ya neema, mkikuta nyinyi na neema, basi jambo hilo, neema hiyo, tasuuhum, wao inawaudhi, inawakera. Mnapokuwa umoja, mambo yenu mazuri, mnakwenda katika utaratibu mzuri, Shura ndio yenye nguvu, mnatekeleza kwa azma moja kwa pamoja, dini ya Allah inapata nguvu, mapenzi ya yanaimarika, mnakuwa umoja. Haya mambo kwao yanawaudhi, yanawakera, tasuhum, yanawaudhi, yanawahuzunisha kweli kweli. Wa in tusibukum sayi'atun, na iwapo mnafikwa na nakama, sayyi'a kwa maana nakama, kinyume cha neema, mambo yanaharibika, hakuna mapenzi, hamuelewani, mnatukanana, kila mmoja na mwenzake siye kwao, hili jambo linawafurahisha. Waumini, mnakomeni ukweli, na hili nyinyi mtalithibitisha katika maisha halisi. Haya mambo unayoona leo ya Waislamu kuwa na mazingira magumu haya, ya kuwa katika mapote tofauti na kila pote la muona mwenzio ni adui, mtu wa motoni. Haya mambo si kwamba yanakuja tu, ni program maalum ambayo inatengenezwa na inapangwa na watu wanaishughulikia. Kitendo cha kwamba nyinyi mkifikwa na mambo na neema inawakera na kama kwao wanafurahi, ni kwamba swala la nyinyi kufanikiwa hawalitaki. Kwa hivyo wao daima wanatengeneza mazingira ya kukuharibuni nyinyi. Kwa hiyo mnapoharibikiwa ni planned issue kwao ambayo imetengenezwa makusudi, imeandaliwa watu wafikia hatua hiyo. Na wanapoazimia jambo lao wao hawaoni tabu kupoteza miaka, masiku, magharama, hawaoni tabu mtu kuingia kwenye Uislamu au kusi Uislamu akasubiri anayefanya mule naye akastahimili, kwake si tatizo. Akatumia fedha zake wingi sana, akasoma kwa juhudi kubwa sana, si tatizo, yeye afikie lengo lake. Umefanikiwa. Tia mahadithi ya uongo, tengeneza silsila za si sahihi, watu wakagawana. Kilichowagawa Waislamu leo, moja ni mahadithi yaliyoingizwa ambayo ndio na ambayo sio, na kila hadithi na mfefa, kwa sababu kawaida Qur'ani maneno ya Kiarabu unaweza kuta neno lina maana zaidi ya moja. Sasa mtu ili kutengeneza kundi lake anatengenezewa hadithi ambayo itachukua maana ile ambayo yeye itamfeva, anachukua anakwenda na anakamata hapo. Ndio leo utakuta Waislamu wana firaki mbalimbali na madhehebu tofauti. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi anahisi kwamba yeye ndio ndiye. Haya masuala si kwamba yamekuja tu, watu wamejitahidi, wamefanya wakafikia huko. Ndio maana mkifikwa na mambo yenye kufurahisheni neema, kwao inakuwa ni kero. Kwa hiyo je, anastahimili mtu kuwa na kero? Hastahimili. Vipi ataondosha ili asiendelee kukereka? Ndio anafanya mipango. Kwa hiyo ukiharibikiwa sasa anafurahi kwa sababu ametengeneza uharibikiwa, naona haribikiwa. Wa in tusibukum sayi'atun yafrahu biha, na iwapo nyinyi mtakutwa na majanga, basi kwao wanafurahi sana kwa majanga hayo, endelee kuwepo kwenu nyinyi ili msifanikiwe wao kwa wawe juu. Sasa Allah tabaraka wa taala anatupa tiba sahihi ya mazingira haya, wa in tasbiru wa tattaqu, iwapo mtasubiri na mkamcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, jiulize, fama sabru wa mataqwa, subira hii ni subira gani ambayo inatakiwa sisi tuwe nayo? Takwa hii ni takwa gani ambayo inatakiwa tuwe nayo ili tusipate madhara yao, mbinu zao, mitego yao wanaitega tuharibikiwe, istusibu. Hii subira ni subira gani? Takwa ni takwa gani? Leo tumefasiri subira na takwa ni sisi kutengeneza hirizi tukavaa viunoni, tukavaa kwenye mikono au shingoni, na mabangili kuvaa mikononi. Hadha huwa sabr. Mtu kaona hicho ndo kinga kubwa, hiyo ndo subira. Takwa yake yeye ni kwenda kwa mwanadamu kama yeye akamwambia, bwana, mazingira haya ni magumu, ili ufanikiwe unalazimika ndugu yangu. Kumbuka Waislamu katika Badri walishindaje? Unajua watu walishinda wale? Basi anakupa idadi ya watu wale na majina yao baadhi, chukua haya, andika, ning'iniza nyumbani kwako.
basi mambo mazuri kwako, hatukufikia adui, mambo yatakuwa mazuri. Sasa hayo sio malengo, hiyo sio subira ambayo inatakiwa mtu awe nayo. Sabru inaitakiwa inayo, Qur'ani imeeleza kwa upana mkubwa sana. Jambo la kwanza ni asabru ala ta'atillah, kusubiri kumtii Mola mtukufu katika ambayo amekuagiza uyafanye, uyatekeleze. Soma, unatakiwa usome. Tekeleza ibada hivi, fanya vile vile. Yaani yale mambo ambayo unatakiwa yafanye basi yafanye, kumtii Allah. Lakini upande wa pili, asabru ala tarki almaasi, kusubiri kwa kuacha maasi. Hayo mambo yafanye, usubiri usifanye maasi, jitahidi subiri kumtii Mola, kufanya mambo maelekezo. Hii ndio subira inatakiwa, hii ndio kinga. Sasa mkuta mtu subhanallah, ameenda amevaa bangili kwamba kingo lake yeye mwenyewe halipo kwa Mungu, hafanyi ibada, hamuombi Mungu, sala zinampa tabu, afu kavaa cheni bangili mkinge. Sio subira hiyo. Twaa kwa Allah, acha maasi. Asabru ala al-aqdari, subiri qadari ya Mungu kwako, zile misiba naikupa ile, stahimili kama walivyostahimili waliopita na wakafanikiwa. Walikutwa na majanga, shida ziwakumba, matatizo, lakini kwa kuwa umeshikilia twaa ya Allah, umeendelea kusubiri na kuacha maasi, Allah anawapima, anataka kuwathibitisha, wewe subiri. Asabru ala adha ghairika, subiri maudhi ya mwingine ambaye sio wewe. Mnapokuwa wawili watatu, mnaweza mkakosana au kila mmoja akafahamu tofauti, basi mstahimiliane, msikaleta mkaleta uhasama kwenye hilo. Asabru ala adha ghairika, hii ndio subira ambayo inatakiwa iwe kama walivyokuwa nayo wenzetu na ambavyo Qur'an inavyotueleza. Lakini takwa si hirizi hata siku moja. Ndio naye kusudia hapo kwa takwa uchukue hirizi ujikinge. Takwa ni mimi na wewe kwanza kuwa na hofu na Mola, kuamini kwamba Allah ndiye muumba, ndio mwenye maamuzi yote. Ala lahul khalq wal amru, yeye ndiyo mwenye aliyeumba na mwenye mamlaka katika aliyoyaumba, hakuna lenye kumshinda. Na wewe unafanya kwa ajili yake yeye, hautaraji zaidi kwake yeye. Usifanye jambo ili uonekane, ili usifiwe. Usifanye jambo uonekane unajua kuliko mwingine, itakuwa sio takwa hii. Fanya jambo kutaka radhi za Mola. Hapa pagumu Waislamu leo sisi tunashindwa kufikia tija hili. Anawezekana mtu anamkosoa mtu kwa pengine ni makosa ambayo anaona yeye ni makosa, lakini ndio wewe unapomkosoa unamuona kwamba anaonyesha yeye anajua kuliko yule, na yule hajui kitu. Hakosoi kwamba hivi sivyo na hivi ndivyo, tukae hapa kwa ikhlas. Inakuwa ngumu kwetu sisi leo. Na hiyo unaitambuaje? Bil amarat, ni ishara, dalili, alama zinakuwepo pale mtu anapoonekana kujigamba yeye zaidi, na inapotokezea sasa kinyume chake hawezi kukubali kuacha lile. Kwa nini? Kwa sababu yeye hakukosoa kwa lillahi, alikosoa kwa kuonekana yeye anajua yule hajui, kulinda msimamo wake, basi hakuna nyinginelo, kwa sababu ikitokea kinyume chake hakubali. Na anayekuja kujibu naye anajibu vibaya kwa mashambulizi na matusi. Hii dini si yangu wala yako, dini ya Allah. Kwani sisi tumeambiwa sisi tukosoane, lakini sisi tumepewa njia ya kukosoana. Wa idha qultum fa'dilu, mnapozungumza kweni uadilifu. Nini maana uadilifu? Wad'u shay fi mahalihi, jambo liweke pahala pake. Nikijibu hivi sio jibu sahihi, na nitakuwa na athari mbaya. Hapana, niache. Unatafakari mpaka unajua lipi la kusema na pahala gani, wakati gani. Fadhakir in nafati dhikra, kumbusha iwapo unafaa kukumbusha yule pale. Hadha wala adul, sio useme tu kwa kuwa unajua kusema, useme tu kwa kushambuliwa au pengine amekukera ukataka na kudhihirisha makero yako dhidi yake. Zuia, ndo hii sabru, zuia hamasa yako, weka pembeni, iangalie ikhlas, fanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hapa ndiyo kwenye mafanikio. Hii sabru wa taqwa ndo hii. Ya alladhina amanu isbiru wasabiru Wattaqullaha, isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Mafanikio yako hapa. Wa in tasbiru watattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, hakitokudhuruni nyinyi kitimbi chao, njama zao hazitokudhuruni njama zao shay'an, kwa chochote. Hapo ilipo angalia, la yadhurrukum kaiduhum shay'a. An-nakra fi siyaki nafi tufidu al-umum. Nakra inapokuja nyuma yake kuna nafi, inaonyesha ni umum. Hawatokudhuruni kwa chochote. Fahamu hivyo, hawana madhara chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit. Kwa nini? Hakika Allah kwa yote ambayo wao wanayatenda, muhitun, anayajua in and out, juu chini, chini juu, mbele nyuma, nyuma mbele, kushoto kulia, kulia kushoto, anajua, ameyazunguka yote wanayotenda. Muhitu, ameyazunguka, anayajua ndani nje, hajui dhahiri tu wala ndani peke yake, anajua ndani nje. Yani yule wanafanya hema kafiri hawajafanya, anajua watafanya pahala fulani na itakuwa hivi. Ndio maana inna Allaha bima ya'maluna muhit, anayajua vizuri sana. Kwa nini mnababaika? Na hii ndio elimu ya Allah kwao, na hii ndio muumba. Uislamu aya hizi unapozisoma lazima zikupe ujasiri na uthubutu. Ni maneno ya Mungu, si yangu wala yako. Soma ujue unasoma kitu gani. Usisome kama kasuku unapita tu. Unasema nini? Kikae kinakaaje kitu kwenye moyo wako? Vipi unamtambua Mola wako? Wallahi neema hii leo sisi tumeikosa. Tuseme kidogo kwa mfano, wa bil amthal yattadhihu al maqal. Kwa mifano mara nyingi hufahamika zaidi. Tazameni, tukirudia kwenye kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, kiangalie kutoka mwanzo wake mpaka mwisho wake. Na Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, imekuwa habari zao ni mazingatio kwa wenye akili. Ukisikia matatu yanaokoa, yanaokoa kweli. Al-adl fi ridha wal ghadab, uadilifu katika hali ya ghadban wa radhiyan, radhiyan wa ghadban, umeghadhibika au uko vizuri, lakini bado unakuwa ni mwadilifu. Jambo hilo muhimu sana. Lakini alqasdu fil faqri wal ghina, kuwa na wastani katika hali zako zote, fakri na ghina, hali yako nzuri na katika hali iliyokuwa duni, wewe bado na wastani katika mambo ya kheri. Hufanyi israfu kwa sababu unacho, hubanii kwa sababu huna, ukabania, unakuwa na wastani. Lakini jambo jingine, khashyatullah fi sirri wal alani, kumwogopa Allah siri ndani ya moyo wako na dhahiri yako, kumwogopa Allah kwenye moyo wako. Jambo hili a'la darajati iman, ni kiwango cha juu kweli kweli, na athari utaiona katika maisha yako ya kawaida pale ambapo Allah anapokuletea mtihani akuthibitisha kwamba wewe ndiye una imani ya kweli. Unamjuaje Mola kwenye moyo wako? Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, na kuonyesheni Waislamu maneno haya, asabru wa taqwa yanapoletwa yafahamike vizuri kwenye Qur'ani. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, Allah anatuthibitishia ni kiumbe aliyepevuka kwenye imani, alimjua Mola, si kwamba anamsema kwenye ulimi, anamsema, anamjua vizuri. Hofu yake kwa Mungu anaijua ndani ya moyo wake, Allah ni nani. Kapewa mtihani katika mazingira magumu, nyumba haina mtu zaidi ya yeye na yule Bi Zulekha, mke wa yule bosi aliyemdhamini. Nyumba ni royal family, mazingira mazuri. Bibi yule kamtamani Yusuf, Afanyeje? Kaanza kumtengenezea mazingira ya kumshawishi kwake. Kafanya kila la kufanya, Yusufu bado hashawishiki, yuko mbali kabisa, hata wazo fikra hana. Kaona hapana, sasa kwa ishara imeshindikana, macho kila dalili hamna kitu. Sasa ataenda kwenye action. Bibi anaenda kwenye action kabisa, funga milango na kujiacha, njoo Yusuf. Sasa hapo ni wakati mgumu jamani, utaokoka vipi katika mazingira kama hayo? Ndugu yangu, imani ya kweli kwa Mola wako itakunasua katika mazingira magumu kama hayo. Allah tabaraka wa taala, bibi ameazimia na ule mwanamume na mwanamke akulazimishi jambo, akuvae mtihani mkubwa. Kwa hiyo alipotaka kutimiza azma yake kwa jambo lile, sasa Allah akamuokoa Nabii Yusuf kwa ile ukweli wa imani yake, kamleta kiumbe katika muda usiotarajiwa. Maana anajua muda huu mume wangu hatokezei wala haji mpaka muda fulani, ndio kategeshia ile issue. Kamleta mume wake, ghafla mume wake anagonga, anasikia sauti ya mume wake nje. Bibi karudi chini, kajizuia, kamuokoa Allah, kamuokoa Yusuf. Siri nini? Ni ule ucha Mungu aliokuwa nao wa ndani ya moyo wake. Ndio maana Allah akasema innahu man yattaqi wa yasbir. Naona kauli hiyo, lugha ile ile, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinina. Attaqwa wa sabr. Je, tuna hofu ya Allah kweli kwenye nafsi zetu au tunasema tu sisi? Allah akikaa kwenye moyo unaweza kuwa na ustahimilivu, kwa sababu yakini ya Allah unayo, unakuwa mstahimilivu. Kisha kuwa mstahimilivu, mambo yanakuwa mazuri. Allah kamnusuru Nabii Yusuf. Si hapo tu, kwenye mambo mengi, majanga alifanya ndugu zake na yote yale, kwa kuwa na imani kwa Allah. Tazama, anaambiwa tufanye vipi? Anasema ndugu zangu, ni njooni, shetani bwana kachezea mimi na nyinyi, akatukezea kutokezea. Allah atakusamehe, rudi kwa Mola wenu. Hii ni daraja kubwa ambayo mimi na wewe leo tukiwa nayo ndiyo sababu ya kutoka hapa tulipo tukafanikiwa. Kinyume chake hamna kitu. Wa in tasbiru watattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Anasema katika tafsiri yetu, in tusibukum ayuhal mu'minun ni'matan, kaifasiri hasana neema, ikiwa ni waumini mtafikwa na neema, min nasrin ala aduwin, ya kunusuriwa kutoka kwa adui yenu, au ziada fi malin wa waladin, au mkapata neema ya kuzidishiwa mali na watoto. Jambo hili kwa wao yusibuhum alhamu walhazan, huzuni tafrani inakuwa kwao, vina vitu vinawaudhi, wanakereka, hawana furaha hata kidogo. Yusibuhum alhamu walhuzn, ham tafrani, huzuni na wakuta wao. Nini? Nyinyi mmenusuriwa, mmepata nusra kama vita vya Badri, Waislamu walishinda vizuri sana, liliwakera lile, wakapata mali kweli kweli, wakaendelea kujiimarisha, utulivu wao, wanaendelea kuzaa watoto, nguvu inaongezeka. Hili wao linawakera, hii nguvu kazi hawaitaki, wanaathiri. Kwa hivyo, je, ikiwa mmefanikiwa wafanyaje? Wanatengeneza mazingira ya nyinyi kutoshinda, mshindwe, msipate mali, muwe na dhiki, watoto wasiwepo na wakiwepo watoto waharibifu tu, wao walevi tu. Haya ndio wanayafanya leo Waislamu walevi. Waislamu kuwa wao ndio ambao wanatumia madawa ya kulevya kupita kiasi, maswala ya hizi ngono za ajabu, liwatu na mengineyo, ndio imekuwa ndio kwao, ndio vinara. Nguvu kazi inapotea, kwa maana utendaji haupo tena, nguvu ya imani kwa Allah haipo tena, madhara yanakuja kwa urahisi kabisa, hakuna kinga kwao. Ni furaha kubwa sana hiyo sana. Wa in tusibukum musibatun, na ikiwa nyinyi mtafikwa na msiba, min nasri aduwi au naqsin fi mali wa waladin, ikiwa ni kupata nusra adui yenu au kupungukiwa mali na watoto, vitu kama hivyo, yani adui yenu akashinda, nyinyi mkashindwa, mali kwenu ikapungua na watoto wakapungua. Yafrahu bidhalika, jambo hilo wanalifurahia. Wayashmatu bikum, na wanafurahia msiba wenu kwenu nyinyi. Ile aya fala tushmit bi al-ida, usifurahishe kupitia mimi kumfurahisha adui. Yani mimi nisiharibikiwe, wewe ikawa ni sababu ya kufurahi kwa msiba wangu ulionipata. Kwa hiyo wao jambo hilo linakuwa ni furaha kwao, kwa sababu wewe umeharibikiwa, adui kakushinda. Kwa hiyo sasa anamfurahikia adui kwa ajili yako wewe, anampa nguvu yule, anachekelea wewe kushinda kwako, kushinda adui yule. Wa in tasbiru ala awamirillahi, ona sasa, ikiwa mtasubiri katika kutekeleza maagizo ya Allah tabaraka wa taala, wa aqdarihi, na mkasubiri awamirillahi, al-amru bi ta'ati la wal amru bi tarki maasi, agizo la kutekeleza utiifu kwa Allah na agizo la kuacha maasi, na mkasubiri ala aqdari, qadari za Allah, maamuzi, mitihani ambayo Mungu anatujaribu, tukasubiri tukashinda kutoka katika mstari tukabakia pale pale. Watattaku ghadabahu alaykum, na mkaziogopa ghadhabu zake kwa nyinyi. La yadhurrukum makruhum wa adhahum, mbinu zao na maudhi yao wanayofanya hayotokuleteni dhara yoyote. Inna Allaha bima ya'maluna min alkaidi muhit, Allah tabaraka wa taala yote wanayofanya katika mbinu na vitimbi vyao, yeye muhitu, ameyazunguka all round, anayejua vizuri. Washarudduhum khaibina, atawarejesha wakiwa watupu, wanashindwa kufanikiwa. Inakuwa tadbiruhum fi tadmirihim, mipango yao dhidi nyinyi inakuwa kuangamiza wenyewe. Ndivyo inavyokuwa. Lakini hii inatokeaje? Wewe mnapokuwa mko sahihi kwa Mola wenu, basi wao watajipanga kweli kweli kwa furaha kubwa, kama vile vita vya Badri. Makufaru Quraish walikuja kwa shime kubwa, wakiamini wao ndo washindi. Waislamu 313, wao wanafika 1000, wana silaha nyingi, farasi 200, ngamia 700. Waislamu farasi wawili, ngamia 70. Atashinda nani? Wao wamekuja kwa kishindo, tena kwa furaha kubwa, watoto wanawake wakaja pale na ulevi wakaja nao, wanakunywa kwa furaha kwamba wao tushawamaliza sisi, tushawamaliza. Wezi wao kwa Mungu, uchache wao si hoja, Allah yuko pamoja na wao. Allah akawasimamia, mambo yakageuka. Amekuja na matumaini, anashinda. Kwa nini? Sababu za kushinda nazo, lakini ghafla moja mambo yakabadilika. Kwa nini? Ucha Mungu, siri khashyatullah, wakaweza kufanikiwa. Kwa hivyo hii ndio siri ya mafanikio. Sasa asabru wa taqwa, kusubiri, kumcha Allah tabaraka wa taala. Tulisema miongoni mwa maana ya sabru ni kutekeleza maelekezo, twaa, kumtii Allah, kufanya kheri ambazo unatakiwa uzifanye. Kwa hiyo kama adui yako anajiandaa, na wewe unatakiwa ujiandae, na hii ni miongoni mwa utiifu. Huwa inafika pale Waislamu tunafahamu vibaya, tunahisi kwamba sisi tutashinda tu, sali, soma, tulia tu. Sawa, ni sehemu ya twayo, lakini iko twaa nyingine ambayo sisi hatuwezi kuifasiri twaa mpaka tumwangalie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sababu ambayo Mtume sama alishinda ni kwa kuangalia adui yake yukoje na yeye ajipange vipi ili aweze kushinda. Naam, akajipanga, ni sehemu ya utiifu, na mambo na vita akashinda kwa sababu kajipanga. Sasa leo sisi tunaona tukae tu msikitini tusome darasa kama hivi, tusali, tutashinda sisi. Sawa, hii ni miongoni mwa sababu kubwa, lakini yako mambo ambayo yanakubidi umsome adui yako. Wao washakuja, wanadhamira kupambana na nyinyi, na wewe unataka upambane na wao. Sasa ufanyeje? Akija kwa kielimu, na wewe pambana kielimu. Akija kiuchumi, na wewe jitengeneze kiuchumi. Akija kisilaha, na wewe jitengeneze katika upande huo. Wa'iddu lahum masatatu min quwwa, Na ujitayarishe katika mazingira kama hayo. Wale walikuja kwa mashambulizi dhidi yao, Mtume salama akatoka mapema kwenda kuandaa jeshi lake, akalipanga jeshi. Ndio Allah anakuambia wa idh ghadauta, kumbuka ewe Muhammad ulipotoka mapema asubuhi, min ahlika, kutoka kwa ahali wako. Wanasema ahali wake hapa alitokea kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, ndio alikotokea. Katoka kule mapema asubuhi, anakwenda wapi? Tubawi'ul mu'minina maq'ida lilqitali, akiwapanga waumini maqaida. Maqaida sasa ni qada, maqaida sehemu ya kukaa, lakini hapo kusudi kwamba kuweko pale akakaa. Maqaida likali vituo, wewe utakaa wapi, ni mtakaa wapi, kwa lengo la kupambana. Kwa hiyo kawapanga na kila kituo, kila kambi ya jeshi na eneo lao kuna kiongozi mkuu. Huyu kapangwa huyu kiongozi huyu, huyu kapangwa huyu kiongozi. Kuna maimana, kuna maisara, kuna muqaddamun, kuna saka na kuna wasat. Yote imepangwa makundi hayo, na kwenye kila kundi kuna kiongozi. Sasa wanasubiri amri ya Mtume, twende. Mipango hiyo. Wa idh ghadawta min ahlika, kumbuka ulipotoka mapema asubuhi kutoka kwa ahli wako. Bi Aisha, tubawi'ul mu'minina, ukiwapanga waumini maqaida lilqitali, vituo maalum kwa ajili ya mapambano, sehemu maalum kwa ajili ya mapambano. Wallahu samiun alim, Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi sana. Anajua walichokuwa nacho, anakujua nyinyi mlichokuwa nacho, ninyi mnafanya. Allah samiun, anasikia sana na ni mjuzi sana. Anasema wadhkuru ayuha nabiyyu, kumbuka ewe Mtume salama, hina kharajta, ulipotoka awwala nahari, ndo ghadauta. Ghada ni kutoka mapema asubuhi, wakasema awwala nahari, kutoka mwanzo wa mchana, min almadina, katika mji wa Madina, liqitali almushrikina fi Uhudi, kwa lengo la kupambana na washirikina katika vita vya Uhudi. Haithu akhadhta tunzilul mu'minina mawaqiyahum, kwa hali ambayo wewe ulikuwa ukiwaweka waumini kwenye maeneo yao. Naona mawaqiyahum ndo maqaida, ukiweka waumini kwenye maeneo yao, minalqitali, kwa lengo la kupambana. Fabayyanta likulli wahidin manzilahu, ukabainisha kila mmoja wapi pa kwenda kukaa. Wallahu sami'un li aqwalikum, Allah tabaraka wa taala anasikia sana maneno yenu. Alimun bi af'alikum, na Allah tabaraka wa taala ni mjuzi sana wa matendo yenu. Anasikia vyema mnachokizungumza na anajua vyema matendo yenu ya dhahiri na ya batini, Mungu anajua vizuri sana. Ndugu zangu, hapa tunaanza kuzungumza vita vya Uhud, ingawa vitapea sana katika darasa inayofuata. Kwa hivyo tukifunga paragrafu hii, anasema min fawaidi al-ayat, faida za hizi aya ambazo ziko katika ukurasa huu wa 65 kwenye tafsiri yetu hii. Anasema nahyul mu'minina an muwalati al-kafirina wa ja'alihim akhilla wa asfiya, katazo, Waislamu wanakatazwa kuwafanya marafiki nani makafiri, na kuwafanya ni marafiki ni wa ndani, yani marafiki wa ndani, vipenzi vyao, na watu ambao wamewasafia nia, wanaowapa siri zao. Hilo limekatazwa. Yufdha ilayhim, kiasi ambacho hawa wanapelekewa, ayursala, wanapelekewa taarifa. Yufdha ilayhim ay yufdha yursalu alayhim, wanapelekewa wao taarifa bi ahwali almu'minina, kwa mazingira yanayohusu waumini, wa asrarihim, na siri zao waumini, wanapelekewa hao makafiri. Hilo katazo lisifanyike, ni kosa kubwa hilo, ni hatari hiyo. Kumbuka tu katika vita alipotumwa Waislamu walipoamua kwenda Madina, Maka, kuivamia Maka, mmoja katika sahaba Hatib ibn Balta, kwa nia yake nzuri, nia nzuri, lakini Hili ni mbaya sana, kwa sababu taarifa itawafika wale. Yule hatojiandaa yeye tu ataitoa taarifa kwa wote kama Waislamu wanakuja. Akatumwa mwanamke, barua ikafichwa, apeleke taarifa Maka kwa watu fulani kwamba bwana wajiandae hivi na hivi. Yule kweli atajiandae, lakini na taarifa zitafika kwa wenziwe, kwa sababu wale wao kwa wao ni mapenzi, wataambizana tu. Kwa hivyo wewe unasema unampeleka taarifa mtu wako ili isikatokezea la kutokezea, lakini ushafusha siri, mambo yaharibike. Siri hiyo Allah anaipeleka kwa mtume haraka sana. Jibril anakupa taarifa, bwana wewe, kuna mtu ametumwa, mwanamke fulani anapeleka taarifa Maka, haraka sana mtu afuatwe. Jasiri Sayyidina Ali akatumwa kumfuata mbio, bibi akakutwa njiani na barua ina siri kubwa. Ile peke yake ilikuwa ni hatari. Sasa niambie sasa, wewe kutoa siri kuwapa watu moja kwa moja, na ile kwa nia nzuri, wewe sasa una nia mbaya sana. Iwe madhumuni yako ni mambo yako, ili uonekane una uso mzuri, nini tatizo? Haifai, ni kosa kubwa sana. Faida nyingine, min suwari adawati lilkafirina lilmu'minina, miongoni mwa aina au alama ya wadui wa makafiri kwa waumini, farhuhum bima yusibu almu'minina, ni wao kufurahi yale yanayowasibu waumini, min bala'in wa naqsin, balaa na upungufu wa mali na watoto, wao wanafurahia zaidi, wanafurahia wao, wayashmatu bikum, na wanaofurahisha maadui dhidi nyinyi. Anafurahi na yuko tayari kumfurahisha adui, wewe udhurike. Wa ghaidhihim in asabahum khair, na chuki yao ikiwa nyinyi mtasibiwa na khairi. Hii ni katika aina za adui wa makafiri. Na faida nyingine ya tatu anasema alwiqayatu min kaidi alkufari wa makrihim, kinga dhidi ya mbinu na njama za makafiri, mipango na njama za makafiri. Takunu bisabri wa adam idhari alkhawfi, zinakuwa kwa subira na kutodhihirisha hofu. Narejea tena, alwiqayatu min kaidi alkufari wa makrihim, kinga dhidi ya mipango ya makafiri na njama zao dhidi ya waumini. Kinga yao inakuwa wapi? Takunu bisabri, inakuwa kwa kusubiri, wa adam idhari alkhawfi, na kutokuwa na hofu, kumwogopa Mola mtukufu si wao. Thumma taqwa Allahi, kisha kumwogopa Allah. Wal akhdh bil asbab bi asbab alquwa wan nasri, na kuzikamata sababu za nguvu na ushindi. Hizo ndo kinga dhidi ya kaid wa makru kufar. Hii ndio Qur'an na huu ndio mwongozo. Ukitaka mwongozo mwingine sio huu wa Qur'ani, umepotea. Wa man lam yaj'al al-Qur'ana lahu nuran fama lahu min nur, atakayefanya Qur'ani kwake sio taa, sio mwangaza wake, sio mwongozo wake, huyo ana mwongozo tena, atapotea tu moja kwa moja. Ya Rabbi, tuthibitishe haya unayetuambia kwenye nyoyo zetu na tuyafanyie kazi. Tupe moyo wa ujasiri na uthubutu. Ya Rabbi, tufishe kwenye imani hii, tujalie tuwe miongoni mwa waja wako ambao umesema ahlu kwa khaswa, ahlu Qur'an, ahlu kwa khaswa, ilikuwa miongoni mwa ahlu Qur'an. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khairan.